Umepewa akili, umepewa moyo, umepewa macho, masikio, lakini huvitumii vizuri. Na kama huvitumii vizuri, utakwenda kujibu masuala kwa nini ukakosa kuvitumia vizuri hivyo vitu. Umepewa lakini ukavimisuse, hukuvitumia ipasavyo. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, adhabu hiyo wanayoahidiwa itakuja kutendeka siku ambayo watachomewa hizo mali zao kwenye moto wa jahannam. Yauma yuhma alaiha binnari, siku ambayo zitachomwa hizo mali zao kwa moto. Almustaira, ambao umechochewa ukachocheleka, umekolezwa ukakolea. Mali zao hizo zitapelekwa huko, zitachomwa, zitaunguzwa kwa moto. Hata tusbiha hamiyatan kawiyatan, mpaka ziwe zina joto la kutosha kama pasi, zinanyoosha mahala zinapowekwa mali hizo. Fatukwa biha, mikwatu ni pasi ya kupigia nguo. Fatukwa biha, watanyooshwa kwa pasi kwa kutumia hizo mali zao. Jibahuhum, sehemu zao za uso, na sio uso peke yake, mbele kote unapigwa pasi. Wajunubuhum, na mbavuni, kulia na kushoto, mote utanyooshwa kwa pasi hiyo. Wadhuhuruhum, na migongo yao nyuma, kote utanyooshwa kwa pasi ya mali zako hizo. Yani tuhraqu biha, pataunguzwa kwa kutumia hizo mali zao. Aljibahu, nyuso zao, yani upande wa mbele. Waljunubu, na mbavu zao upande wa kulia na wa kushoto. Wadhuhuru, na migongo yao upande wa nyuma wa mwili. Watachomwa kwa hizo mali zao bilkai, ambazo zitakuwa zimefanywa kama pasi. Watachomwa bilkai alaiha, watapigwa nazo hizo mali zikiwa kama pasi yenye moto. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud amesema, walladhi la ilaha ghayruhu, ninamuapa yule bwana ambaye hakuna mola mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki zaidi yake. La yukwa abdun bikanzin fayamassa dinarun dinaran. La yukwa abdun, hatopigwa pasi mja yoyote, bikanzin, kwa ile mali yake aliyorimbikiza. Fayamassa dinaran, fayamassa dinarun dinaran, halafu akagusa pesa dinari kwenye dinari nyingine. Maana yake wala dirhamun dirhaman, au dirhamu moja kwenye dirhamu nyingine. Walakin, lakini yusau jilduhu, yani ile mali yake alokuwa nayo hapa duniani haitoenda ikawa vile vile kama ilivyo. Kaacha huku dirhamu na dinari, hazitokwenda akhera dinari na dirhamu. Akaonyeshwa dirhamu zako ulizokuwa umeziweka akiba, ulipokufa umeziwacha hizi hapa. Lakini kitakachotendeka, maana hata sisi tunaambiwa tunaandikiwa thawabu na dhambi, lakini thawabu na dhambi huijui ilivyokaa. Na mtu tunaambiwa amali zake ataenda kupimiwa. Sasa amali nyingine ni za maneno kutamka, nyingine za matendo, zinapimwaje wewe hujui. Lakini ulimwengu wa sasa unatujulisha kwamba kuna vipimo vya aina nyingi. Watu wanapima sound waves, mawimbi ya sauti yanapimwa. Watu wanapima voltage ya umeme unapimwa. Watu wanapima uzito au volume ya molecule unapata. Kwa hiyo na amali nayo itapimwa. Kila kitu kinapimwa na kinajulikana Kiwango chake, uzito wake, wingi wake, kila kitu kinapimwa. Kwa hiyo dhambi zako zitapimwa, thawabu zako zitapimwa, na mali yako kuambiwa utakwenda kufanyiwa adhabu nayo, si lazima iwe zile zile coins, pesa au dhahabu na fedha. Kwa hiyo hutokwenda kupewa dirham zako na dinari zako, lakini yusau jilduhu, itakuzwa ngozi yake mtu iwe pana. Fayudau kulla dinarin wa dirhamin ala hiddatihi, alafu kila kile kiwango cha dinari yake na dirham yake itawekwa usawa wa ngozi yake. Anajua mwenyewe Allah kuiformat, kuigeuza hiyo dinari na dirham iweje mpaka ihusike katika kuadhibiwa nayo. Wa khussat hadhihi al-amakin, mumetajwa mwahala humu kwenye mwili wa mtu, uso, mbavu na mgongo. Mmetajwa mwahala humu bilkai, kwamba ndimo mtakaponyooshwa kwa pasi. Lianna albakhila, kwa sababu mtu bakhili aliyekuwa hataki kujitengenezea hata yeye mwenyewe mambo ya fadhila, yeye mwenyewe pia mtu anajionea ubakhili, kuweka kwa ajili ya nafsi yake kesho pia anaona ubakhili. Sasa atakatajiwa sehemu hizo nne: uso, mgongo, mbavu zote mbili. Lianna albakhila, kwa sababu mtu bakhili, yara alfaqira, anamuona mtu fakiri mbele yake, yeye anazo kalimbikiza. Fakiri anapishana nao kila siku, lakini akimuona mtu fakiri qadiman, kaja mbele yake kulalamika shida, fayaqtabu jabhatahu, jambo la kwanza hukunja uso wake, huyo tena. Yani unafikiri hizi pesa mimi kama naokota hivi, kaja cha kwanza anakunja uso, ndo maana uso ukatajwa mwanzo, kisa kaja mtu kulalamika kwake shida. Fa idha jaahu, akija mbele yake, a'rada bijanibaihi, atampuuza kwa kumpa moja kati ya mbavu zake mbili. Anaweza akamsunaa akamkimbia kwa kulia au kwa kushoto, ndo maana zimetajwa hizo sehemu. Fa idha talabahu, huyu mnyonge akisema amtafute, kaambiwa mzee katoka kidogo, basi nitamfuata, kenda wapi? Akimtafuta mnyonge, anamtafuta huyu mwenye anayetamaa amsaidie shida yake. Idha talabahu biihsanin, anapomtafuta kwa ajili ya kutendewa ihsani ya uwema, wallahu dhahrahu, huwa anamkimbia, anampa mgongo. Kwa hiyo ndo sababu zikatajwa hizo sehemu nne: uso wake anaoanza kuukunja, mbavu zake anapotaka kuescape alipo mtu mnyonge, na mgongo wake pale anapomkimbia akawa hana habari naye, mwambie ni sipo. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, alkayu inatokana na neno lile fatukwa biha. Alkayu maana yake kupiga pasi, fil wajhi, kwenye uso, ashharu wa ashna, ni jambo linalofahamika na ni jambo la kuumbua kwamba mtu kama anachomwa moto usoni sura yake itabadilika. Kupigwa pasi usoni, yani sura yake hii itakuwa inabadilika.